Hope mmeamka salama, pia mimi niko sawa. Ya, mimi huwa napenda sana tukiwa kwa changamoto, tunakorogeka, hatujui tuamini nani, hatujui tushike lipi tuache lipi. Huwa nawaambia situombe Mungu atuexposie. Sasa hapa nikisema Mungu ametuexposia nitakuwa nasema urongo. Nyinyi mmeamini kuwa huyu si Mavingumu. Nikisema huyu si Mavingumu nitakuwa nasema urongo. Manake wana Mavingumu huyu mzee alivyokuja alikuwa kuna accent ya Kikamba. Zanzibar na accent ya Kikamba ni wapi na wapi? Sasa basi ndio leo hii ya leo nimevuta picha nikaangalia, huyu ni mjomba wa Champee, huyu ni mjombake. Kumbuka ule wakati alikuja kwa studio kitambo, ile wakati kulikuwa kwa kina Jeremy wa kina nani, akaja akawa yolazimisha Champee wafanye nini, aende nyumbani, aende nyumbani ili wafanye uchawi pamoja. Haya, Champee akawa yuakataa. Kisha yeye ndio akawa akasanitize simu, akawa ni yeye amfanya nini, amemroga babake Champee wa kumzaa, ili awe akijikojolea akifanya nini na nini, akinywa pombe tu akawa asiwe anajielewa. Story hiyo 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 link hiyo mkiangalie vizuri. Haya, sasa huyu Uncle Champee mmoja huyu nini, ile siku Brava alikuwa akimpatia Champee uchawi hiyo siku, akimwambia Champee alivyoinuka akaongea neno la kwanza alisema, "My uncle, I am coming for you, I am coming for you." Sasa sijui hiyo wakati alivyosema "I'm coming for you" ndio wakati walikwenda wakashikana pamoja ama inakuwaje? Manake huyu mzee ndio huyo huyo aliyekuja kwa studio akisema yeye ni Mavingumu na accent ni hiyo hiyo ya Wakamba. And then sasa ukiangalia vizuri ehe, ndio huyu huyu ankuja kwa hiyo nyumba. Angalieni tu vizuri na muangalie hiyo link ambayo ule anko yake alikuja kwa studio ule wakati kulikuwa kuna usaliti, wakawa wanashindwa wakati wakitafuta watoto wa Tom, wakisema kuwa watu hawajui ni nani, wakisema ni Jeremy ndio alikuwa kwa Wanduthi, wakati kuna mtu alikuwa kama amevaa nguo ya Jeremy ile wakati. Kumbuka usiku wake huyu baba akaja, huyu akaja ni mjomba wa nani Champee, hata akiongea akiinama hivi ni mjomba wake. Hawa watu kuna mchezo wanaocheza, niliwaambia jana, na ni kitu nilionyeshwa usiku juzi, nikaonyeshwa kuhusu huyu bibi ya OCS na imagine hiyo hiyo nikaiweka, si nikairekodi jana, maanake kuamka jana, si wamuona huyo bibi ya OCS akakuja pia jana hiyo hiyo. Na ukiangalia vizuri, na wakumbusha tena, huyu baba huyu babu huyu wa nani huyu wa mama nani bibi ya OCS alikuwa anamuita Awa, ule alikuwa akitembea akiwa anasimama, alikuwa akitembea akiwa anasimama. Haya, huyu ambaye sasa amekuja huyu ambaye ndio alimfanya Bravo akaja hiyo siku Charles akikimbia, alikuwa kwa yuinama. Mwili ni huo huo, yani wanatumia miili za watu wengine. Mwili ni huo huo, lakini huu ni mwili wa kuinama na yule mwingine alikuwa yosimama. Kumbuka ile siku akina Devo akienda na bibi ya OCS, si alikuwa anasimama ule mzee? Haya, kumbuka siku walirudi na Charles, si alikuwa yosimama? Kivipi yuinama? Haya, sasa yule alikuwa yoitwa Awa, huyu ambaye yoinama yoitwa Abduli. Haya, kuja uangalie huyu nani, huyu babake nani, babake mdogo wa Champee yoitwa naye ndio ni Mavingumu. Wanatumia wanakoroga watu kichwa ndio wasiende Zanzibar, wafikiria kama hawa watu wako hapa ili waanze kudili na wao hapa, wakati ule Mavingumu mwenyewe yuko kule. Wallahi tena angalieni vizuri hiyo video nawaambia, na si urongo. Angalieni tu vizuri kabisa. Yaani Champee yuwafanya mambo ni kambe haya mambo alianza zamani. Yaani jamani we. Alafu tuzidi kuwaombea hawa wakina nani? Tuzidi kuwaombea hawa wakina Charles, wakina Dave. Wajua, wacha niwaambieni watu wangu. Kuna kitu ambacho wachawi wanaogopa sana. Kitu ambacho wachawi wanaogopa sana, wanaogopa mtu ambaye anafunga mafungo fasting. Manake maombi ya fasting yanakuwaga na nguvu sana. Ukiangalia siku ambayo umeshinda na njaa mpaka mchana, hauna uko sawa sawa, lakini siku ambayo umetangazia Mungu ukamwambia mimi na fast leo kuanzia asubuhi mpaka saa 4, nguvu zinakuisha. Manake nguvu za Mungu zikikushukia lazima uishe. Sasa ndio maana wanaogopa fasting, manake maombi ya fasting yanakuwaga yana nguvu sana.
kuliko maombi haya ya kawaida. Unajua mchawi anaweza kwenda kukufungia, afunge mafungo ya hata siku 40 kwa sababu ya kukuangamiza, yaani ili apate nguvu ya kuangamize. Sasa na wewe ukifunga wanayaogopa. Maombi ya pili ni haya ambayo ya kuomba na nature. Ukiomba na nature, na wao pia nao wanaomba na nature. Kwa hivyo unaireverse, unawageuzia. Nikimaanisha nature ni kumaanisha nini? Wanafanyia mambo yao baharini, wanafanyia mambo yao mitoni. Na ndio maana kuna wakati ukitaka kuomba, waweza enda ukasimama mtoni hapo tu, ukasimama kando, ukawa unaomba, unataka Mungu akufanyie nini katika pale, manake ni nature hiyo ya Mungu. Maji ni uhai. Maji yana nguvu zake. Sasa ndio maana hawa wanafanya mambo zao katika maji, marine, kwa sababu wanajua kuna nguvu pale. Hiyo ni maombi ya kwanza kwa mfano ya nature. Ya pili ambayo wanaogopa. Okay, unaweza enda kama kwa miti, mahali kuna nature tu, mahali kuna hata kama ni miti, ukasimama pale, ukaombea pale, maanake pia wao wanaombea miti, na ndio unaona wanafanya mambo zao, wanapenda kutumia huu mti unaitwa mbuyu. Huyu mti unaitwa mbuyu, huyu mti mkubwa mkubwa, wanapenda kufanyia mambo zao hapo. So ukitafuta mti na wewe ukasimama pale ukaomba maombi yako, yanakuwa yanawasumbua sana, yanakuwa na nguvu sana. Maombi ingine ambao wanaogopa ni maombi ya mlimani. Hiyo ni nature pia. Pia na wao wanaenda wao wakiinama kule baharini, wewe na wewe uko kule mlimani, wanaogopa. Manake wanafanyia vitu zao nature. Wanafanyia vitu zao nature. Na ndio maombi, hata kama vitu kama nini, ukitumia vitu kama chumvi kuomba, hiyo ni nature ya Mungu. Unajitakasa nayo mikono, unachukua sukari, unajitakasa nayo mikono, unachukua sukari na chumvi weka kwa mikono, una declare, unasafisha mikono yako, una declare, unasema God, whatever I touch with my hands, let it prosper. Mungu, unaomba yote, natakasa mikono yangu, nisiwe nikishika tu hela zinaniporomoka namna hii. Unashika uone kile unafanyia, yani declare. Una hiyo, ukicleanse mikono yako na make sure hiyo chumvi na sukari inaanguka kwa udongo, maanake tuliumbwa kwa udongo na tutarudi kwa udongo. Udongo pia ni nature ambayo iko na nguvu zake. Sasa ukichukua unaosha pale hiyo mikono, ukiosha kama unaomba Mungu hapo, hiyo nini inakuwa inawasumbua sana. Hiyo chumvi ikianguka katika hiyo michanga, inaanguka katika hiyo michanga, inawasumbua kwa sababu hizo vitu zote ni nature ya Mungu. Maombi kama yale yana nguvu zake sana na yanawaogopesha. Unaona sasa watu wangu, hivi angalieni tu vizuri, tafuteni hiyo video ya Dave muangalie, mtajua kuwa hawa watu wanatukoroga kichwa, wanatafuta, wanadanganya kuwa huyu ni Mavi Ngumu amerudi hapa, ati nilikuwa huku Kenya mwisho wa nini 2007. Huyu alikuwa kwa hapa 11 months ago. Angalieni video ya Dave ile 11 months ago, mtamkuta pale ule mjomba. Si ni sawa watu wangu? Tuzidi kuomba na maombi ni kama hayo nawaambia. Maombi ya mafungo yana nguvu zake, ukifast ina nguvu zake. Ukienda milimani ina nguvu zake. Ukienda kwenye miti iko ina nguvu zake, na ndio inawarudishia huko, manake ni vitu wanafanya tunavirudishia back to the sender. Tuzidi kuombea Charles na tuzidi kuombea Ibrahim, vile wanavyosema wamemweka mguu wa nani, mguu wa nini?